Ni kisa ambacho kimezua hali ya simanzi kwa familia na marafiki wa mwenda zake Lucy Njambi. Kulingana na mamake mwenda zake Jane Wanjiku, ambaye anaishi kaunti ya Nyeri, alipata ujumbe mfupi mwendo wa saa 3 usiku kutoka kwa nambari asiyoitambua ikisema kuwa mwanawe amepatwa na dharura na anapaswa kufika Thika haraka iwezekanavyo.
Tulikuta msichana wangu tayari amekata roho. Na hapo hapo ndipo tulianza kurudi huko tena huko kwa police station.
Akizungumza kwa uchungu, mamake alisisitiza kuwa mwanawe Lucy alikuwa mtu wa watu na mtoto mtiifu aliyeheshimu wadogo kwa wakubwa.
Mimi kama mzazi wa Njambi, venye ninajua msichana wangu hana ubaya na mtu, hana shuki na mtu, ni mtu mwenye kupenda watu wote. Hakuna mtu ambaye hata hawa watoto hao tunawaita wa street. Na mimi nimeshawahi kuja hapa na nikaona wakimnyemela, alikuwa akiwanunulia chai asubuhi, na watu wa hapa plot hii wanaweza sema.
Familia sasa inalilia haki ikimtaka mkurugenzi wa idara ya upelelezi wa jinai George Kinoti kuchunguza kesi hiyo na mshukiwa ambaye bado yupo huru aweze kukamatwa ndiposa wapate haki kwa mtoto wao ambaye alikuwa tegemeo la familia.
Kwa hivyo mimi nataka tu nione tu justice. Nataka tu haki, sina mambo ingine.
Kulingana na rafikie Diana Wamboi, kifo chake Lucy kimemstua sana, kwani walifunga kazi pamoja jana jioni mwendo wa saa 1 hivi.
And it's such a loss. Jana tulifunga kazi na yeye pamoja. Tukatembea mpaka pale na tukaambiana kwa heri 7:15, only to find news at 8:15 that she's no longer there. Why? Si gari ilimpiga, si mtu wa huko nje, it's an inside person, mtu mwenye anamjua akaamua kuchukua life yake na kummaliza. It's so painful.
Kamanda wa polisi kutoka kaunti ndogo ya Thika West, Daniel Kinyua, ambaye alikataa kuzungumza mbele ya kamera, alisema kuwa uchunguzi tayari umeanza na akaahidi familia atahakikisha mshukiwa amekamatwa na ameshtakiwa. Mwili wa mwenda zake unahifadhiwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha General Cargo eneo la Thika. Winnie Maganga, Runinga ya Ebru.